Narudia, jioni ya leo ni jioni nzuri sana kwako, bali ni jioni ambayo itakuwa na matokeo chanya mbele ya maadui zako, kwa sababu maadui zako walikuwa wamepanga ufe, bali hautakufa tena. Walipanga uaibike, hautaaibika tena. Walipanga udharaulike, hautadharaulika tena. Haleluya. Hongera sana mtumishi wa Mungu Joyce kwa kazi nzuri unaoifanya. Nimefurahia wewe. Haleluya. Nimejivunia kabisa. Haleluya. Unajua mahala popote ukiona mtu amefanya vizuri, mpe pongeza pale pale. Usitafuta akifa ndio kampe pongeza kwenye makaburi. Hapana. Amen. Mtu kama anakufurahisha, mpe sadaka pale pale. Mfurahishe pale pale. Bwana asifiwe sana. Nataka nikwambie kitu kabla sijaanza kuhubiri. Pale ulipo kwenye kile kiti hakina misumari wala akifungwi na mtu yoyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati niko kwenye maombi jana, Mungu akiwa akizungumza na mimi ameniambia mambo mawili. Jambo la kwanza ni kuvushe salama. Akaniambia hivi, mwanangu, nimekupa mamlaka na ninakupa maelfu ya watu ili uwavushe salama. Na Mungu akaniambia tena, yoyote atakaye kushika kwenye mkanda katika haki atabaki jinsi alivyo. Ukija bila kubipu, umekuja face to face kumuona Mungu, Mungu naye mtumikia atayabadilisha maisha yako. Haleluya. Ukija umejaribu, jua ya kwamba roho utajaribiwa. Bali ukija live kwa sababu ya kumuona Mungu, Mungu ataibadilisha maisha yako automatically. Kwa sababu huyu Mungu tuliyembeba ni maji marefu hayaogeleki. Kama ulichezewa miaka iliyopita, jua ya kwamba utachezewa tena. Kama walitapeli maisha yako miaka iliyopita, jua ya kwamba hawatatapeli maisha yako tena. Haleluya. Ipo nguvu ya Mungu sio ya kawaida. Kuna watu watatoka hapa wakakutana na zari maishani mwao ambayo hawajawahi kukutana nayo, kwa sababu Mungu si Asman abariki wengine akuache wewe. Kwenye hii madhabahu kuna watu watanunua magari. Kwenye hii madhabahu kuna watu watasimama juu ya familia yao na wakawa na kauli. Kwenye hii madhabahu kuna watu watatoka Tanzania na kwenda nje ya nchi. Kwenye hii madhabahu pokea masafa marefu kwa jina la Yesu. Pokea neema mpya kwa jina la Yesu. Pokea kuinuliwa kupya kwa jina la Yesu. Kama ni wewe sema fire. Woo! Ah.
On y va.
Pokea.
Très bien.
Ah. Haleluya. Kwa Mungu hakunaga majonzi. Kwa Mungu kuna tabasamu. Kwa Mungu hakunaga kulia. Kwa Mungu kuna kucheka. Kwa Mungu hakunaga kuhangaika. Kwa Mungu kuna furaha. Kwa Mungu kuna amani. Kwa Mungu kuna amani. Kama una amani, pokea amani kwa jina la Yesu. Kama ndoa yako ilikusumbua, leo ninakupa amani ya ndoa, pokea kwa jina la Yesu. Kama walizoea Soma kama gazeti, mwaka huu hawatakusoma tena, wewe ndio utawasoma kwa jina la Yesu. Hii namba nyingine.
Haleluya. Ili kanisa lina furaha sana. Kwa nini inafurahi? Kwa sababu chochote ninachotabiri mtu
kinatokea.
Haleluya. Siku ya leo ni tarehe ngapi leo? 26. Tuna siku 24 ya huduma toka tumeingia Iringa. Siku 24. Mwezi bado. Mwezi kwa sababu nilianza matangazo ya kanisa tarehe 27. Pia ikazunguka. Mwezi huu tarehe 27 mwezi huu gari kazunguka, nikaingia redioni, nikatabiri, nikaombea watu. Tarehe 28 sikupokea watu. Tarehe 29, tarehe 1 tukaingia hapa, kazi kaanza. Na waliofika hapa wengi wao wamebarikiwa na wengi wao wameshuhudia. Hata wewe utabarikiwa na utashuhudia. Bwana ameniambia ibada ya leo huwezi kukanyaga mafuta. Kwa nini ukanyage mafuta? Unajua watu wengine wanaamka tu kwenye ndoto wanasema akakanyage mafuta. Kwa nini ukanyage? Hebu jiswali, ni kwa nini nikanyage mafuta? Haleluya. Wafalme wote ili awe mfalme alipakwa nini? Mafuta. Sasa wewe kwa nini ukanyage mafuta na mafuta inapakwa?
Hey. Hey. Weka hapa. Sema hey. Hey. Hey, hey. Hey, hey.
Allah, kumekucha.
Wakati itabaki dakika ya 89, kuna baki sekunde moja ili refa apige mpira umalizike. Ndio wakati wewe utaenda nao sare, ndio wakati utapiga bao ya ushindi. Ninataka nikupatie bao la ushindi leo. Utapiga maadui zako bao la ushindi, na leo ni bao la
Walikuwa wamekuzoea kutembea unalia hii. Leo unatembea umejigamba.
Wakija wanakuja usiku, washuke kwenye mabati, mabati yanawaka moto. Wapite mlangoni, mlango unawaka moto. Waingilie dirishani, dirisha linawaka moto. Ninataka nikwambie, pokea moto wa Bwana kwa jina la Yesu. Pokea neema ya Bwana kwa jina la Yesu. Pokea moto kwa jina la Yesu. Maisha yako yawe moto.
Haleluya. Daudi akapakwa mafuta, Sauli akapakwa mafuta, bali hawakukanyaga,
ila wewe unakanyaga mafuta.
Haleluya. Unajua leo kuna watu waliwafunga
maisha yao, bali watatoka hapa wanapokea message ya baraka.
Kama ushangilie, wewe utapata tu message ya 200. Tena ya Tigo Pesa. Haleluya. Wenzako wanashangilia, umekuwa umejifanya bosi. Okay. Subiri utapata message tena ya 200. Nani alo pesa nakutumia nakwambia, mpendwa mteja wetu mzuri, tunakuzawadia 250 ili uweze kuongeza kiwango cha salio lako.
Atakayeshangilia kwa Bwana, pokea pesa kwa jina la Yesu. Pokea dola kwa jina la Yesu. Pokea neema ya kwenda nje. Pokea neema ya kuinuliwa. Sema fire! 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 Fire!
Hey! Woo! Haleluya. Leo wewe hata kama wakuweke wapi, leo nyota yako itatoka.
Leo miguu yako inakombolewa.
Acha nisome maandiko.
Unajua kuna watu hawajawahi kuelewa kama mafuta huwa inakanyagwa.
Ili upendwe, ili ukubalike, ni lazima ukanyage mafuta. Leo kuna neema ya kukubalika ndani ya familia, ndani ya ukoo, ndani ya kazi, ndani ya majirani. Yoyote aliyekamata cha kwako atakukubali tu, apende asipende, atakukubali.
Haleluya. Unaona nikiwa nahubiri, kama lile somo linakugusa, usikae kwenye kiti. Beba sadaka, njoo umuunge madhabahu. Unapanda mbegu. Barikiwe sana mama. Haleluya. Wakati unapopanda mbegu unasema iwe kwangu. Haleluya. Usikae tu kwenye kiti unasema nikienda watanicheka. Panda mbegu, hilo neno linaingia ndani kwako. Haleluya. Hebu nisomee kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati 33 ule mlango wake wa 24 mpaka 25. Kama kuna soma, kama kuna andika, andika ibada ya kukanyaga mafuta.
Kumbukumbu la Torati 33 mstari wa 24 na 25, Biblia inasema, na Asheri akamnena,
Bible inasema, na Asheri akamnena.
na abarikiwe Asheri kwa watoto,
Unisikilize, abarikiwe Asheri kwa watoto,
na akubaliwe katika nduguze.
Akubaliwe katika nani?
Subiri nishuke madhabahu. Mbona kama mnielewe vile? Hebu anza baba.
Biblia inasema, na Asheri akamnena,
Anasema Asheri akamnena,
na abarikiwe Asheri kwa watoto,
na abarikiwe Asheri kwa watoto. Pokea neema ya kukubalika kwa watoto kwa jina la Yesu. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Pokea neema ya kukubalika leo. Kama ni wewe sema ya.
na akubaliwe katika nduguze.
Akubali, sikiliza. Akubaliwe Asheri kwa watoto.